Ndio.
Waandishi, kwa sababu tutashuhudia starehe ya ufundi wala pulga wa Young Africa na NBC Premier League. Shughuli imekamilika hapa, sita zimerudi vile vile sasa. Yanga inatoka hapa inakwenda kimataifa. Ally Kamwe, hebu tamba kidogo wananchi wasikie hapa.
Hapana, tambi uliza swali lako kaka.
Swali ni kwamba nini ambacho leo kimekuwa special kwa klabu ya Yanga kupata matokeo dhidi ya Namungo, mchezo wa pili mnapiga nje ndani hapa.
Tumekuwa bora lakini pia performance ya juzi zimezidi kupanda. Leo nafikiri mmeona mpira kidogo uliotulia, mpira wa viwango vikubwa, mpira wa mahesabu. Jana tuliangalia wote mpira eh? Nilikwambia eh. Yaani jana ilikuwa ni hivi. Mechi inaisha kila mtu anawahi panado, shingo zinauma. Lakini leo football inapigwa kwenye njia zake. Aucho anaweka kwa Mudathi, anapiga kwa Azeni kwenye njia zake. Ndio maana mashabiki wa Yanga sasa hivi wakiwa wanaangalia mechi za Yanga wanaweza wakawa wana chat, wanaweza wakawa wanakula popcorn kwa sababu burudani na yaani unaelewa kwa mpira kutoka pale ule kwa Diarra utakwenda kwa Dickson Job, utakwenda kwa Bangala, utakuja unajua unaweza ukachat afu ukajua mpira umefika kwa nani sasa hivi inaenda kwenye goli. Tofauti na ule mpira wa kwa hiyo leo football imepatikana na quality ya wachezaji wetu imezidi kupanda. Leo umeona daktari wa mpira Khalid Aucho eh? Game imetulia kwenye tempo yake. Aucho mguu wa kushoto huwa ana control game, yani anaicheza game anavyotaka yeye. Kwa hiyo hawa Namungo wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri, lakini uwezo wa klasi yetu sisi kwenye midfielders sio tu wao. Timu nyingi kwenye ligi yetu zinaadhibiwa na klasi ambayo Young African tuko nayo kwenye midfielders.
Ally Kamwe, mechi ya 9 mtawalia sasa. Yanga wanashinda, hii ni kama unbeaten mpya inaanza kukua
Kwanza ni rekodi, iweke sawa. Ni rekodi ya kwanza msimu huu Yanga tunaiweka kushinda michezo 9 mfululizo bila kufungwa, bila kutoka sare. Yaani tumeshinda yote 9 mfululizo.
kwa clean sheet.
Unaelewa? Clean sheet hii ni ya 13 kwa Djigui Diarra. Sio unaelewa? Sasa hivi kwenye kila msimamo. Ndio maana sasa hivi hujagundua watu wameanza kutafuta misimamo mingine haieleweki. Sio wa misimamo inaanza kutoka sasa hivi bwana, sio fullback mwenye ndevu wanapanga pale.
Misimamo gani hali tena?
Lakini vile basic hawataki tena. Za clean sheet, top scorer hawataki, msimamo wa ligi hawataki. Sasa hivi ajenda zimehama. Fullback gani ambaye anavaa socks nyekundu wanapanga pale. Huyu huyu huyu, ili mradi tu na wao waingie kwenye juzi tena nimeona msimamo mwingine mpya umetengenezwa. Kutoka kutengeneza top scorer tumechukua msimamo wa kujumlisha assist na magoli. Yaani ili mradi tu watu waingie nao kwenye sasa hivi kuna msimamo mpya umeibuka wa magoli na assist. Zamani ilikuwa magoli tu. Bwana anamfukuza Mayele, ile pumzi ilipokata gap ikawa 5, msimamo mpya ukaja. Sasa msimamo wa magoli na assist ukitia kwenye blender ukichanganya, bado Mayele pia anaongoza. Wakaona hapana, tutafute nini sasa hapa? Fullback gani ananyoa panki vizuri? Wameweka pale. Sasa mambo gani? Tubaki kwenye basic. Msimamo wa ligi nani anaongoza?
Da Young Africans.
Yanga. Top scorer nani?
Fiston Kalala Mayele.
Clean sheet ni nani?
Djigui Diarra.
Basic tuzifuate basic hizi. Watu hawataki na kuzungumza vitu vya basic, hawataki. Wameanza kubuni vitu vingine vingine. Kwa hiyo sisi tunawatazama.
Wakati wa kuzuia hali tunasema ni swala la timu nzima. Lakini wakati mwingine huwa tunaihukumu tu defense, lakini mara nyingi kuzuia kunaanzia kwa nafasi ya ushambuliaji mpaka mtu wa mwisho. Djigui Diarra sasa hivi ana ego, ana relax. Yuko katika hali ya ubora wa kiwango cha juu sana. Kuna fundisho gani hapa makocha wengine wanabidi wajifunze?
Swala la watu kujifunza kwa Diarra halijaanzia tu kwenye mchezo huu sha. Kuanzia msimu uliopita watu itakiwa wajifunze huyo kipa ambaye amekuja. Bahati mbaya sana watu wakaanza kushindanisha watu baada ya kuacha watu wajifunze. Huu ni top goalkeeper shekhe, goalkeeper wa viwango vya juu kabisa. Yaani hapa anapocheza Tanzania ilibidi saa hizi baada ya kama hivi tukienda hivi kesho tunaweka session magolikipa labda wa Mtibwa, Ruvu, labda na wanakuja wanatuma maombi, tutakuja kidogo pale Avic tupate masomo. Wanatoka tunakuwa tunapokea hizo sessions za watu kujifunza. Goalkeeper huyu habutui, anapiga pasi. Hata kama ina mita 20 anapiga pasi Diarra. Habutui. Goalkeeper huyu timing yake ya ukechi mpira haijawahi kutokea nchi hii. Save za 1v1. Unajua goalkeeper kuna wengine wako bora kwenye kucheza, hawawezi kukechi mpira vizuri. Kuna wengine wazuri 1v1, sio ball player wazuri. Diarra ni amekamilika, ni complete package kabisa ambayo imekamilika. Ukitaka kucheza anacheza, catching yake ni nzuri, timing yake ni nzuri, passing yake ni nzuri. Sasa hizo ni quality zake yeye. Angalia safu yake ya ulinzi. Kuna Dickson Job, kuna Bangala. Hawa watatu hawa wanaweza kupiga pasi hata 80 peke yao kujumlisha kwa mechi. Ni vile tu bado hatujakuwa na teknolojia za kuhesabu pasi, lakini hawa watatu hawa kwenye mechi kama hivi ukihesabu kati yao kuna pasi 80 labda. Sasa shekhe, hao ni mabeki tu. Hujakuja kwenye midfielders, hujakuja kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo timu yetu ikiwa inamiliki mpira na ikiwa haina mpira bado ni timu strong kwa sababu ya quality ambayo tuko nazo kuanzia golini mpaka kwenye idara ya ushambuliaji.
Yanga anakwenda sasa kimataifa, hatua ya makundi, hatua ambayo sio lele mama, shirikisho barani Afrika.
Na kwa namna ambavyo wananchi wako kwenye hamasa ya kilele cha juu kabisa, nini rai yako kwa wananchi na nini ambacho unakiona kwa Yanga kwenye makundi?
Tunakwenda kuanza safari yetu ya makundi ugenini dhidi ya Monastir kule Tunisia. Mchezo huu mashabiki wa Young Africans kwa wingi wao ambao watabakia hapa, ambacho wanatakiwa kufanya ni kuiombea timu yao sala zile zile, dua zile zile walizoziomba wakati Young Africans ilipokwenda mara ya mwisho Tunisia kucheza dhidi ya Club Africain. Dua zao zilikuwa na maana kubwa sana kiasi cha sisi kupata ushindi wa goli 1-0. Kwa safari hii tena tunawaomba mashabiki wetu ambao wanabakia Dar es Salaam waiombee timu yao tena isafiri salama, ifike salama na tuwe na mchezo mzuri pale Tunisia tuweze kuondoka na ushindi. Sisi target yetu haya nimwambia ni kuongoza ili kundi. Sisi hatupigi hesabu za kufuzu tu, tunataka tufuzu kwa kuliongoza ili kundi. Kwa lazima tufanye vizuri kwenye michezo ya ugenini pia. Sasa baada ya dua kwenye mchezo huu, mchezo unaofuatia wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Mazembe anatakiwa akifika hapa saa, maana mchezo utakuwa saa 1 usiku. Wakifika hapa saa 10 wakati wanaingia waikute Benjamin Mkapa inazizima. Unaelewa eh? Benjamin Mkapa ina watoto washajaa hapa wanawasubiri Mazembe. Hamasa hiyo itafanya tuvunje rekodi mbovu ambayo tuko nayo ya kutokufanya vizuri kwenye uwanja wa nyumbani. Hawa wachezaji ambao tuko nao hawa wana uzoefu mkubwa sana. Na hichi kitu cha Yanga kuto kuperform uwanja wa nyumbani kinawaumiza na wao. Hawa watu wana uwezo mkubwa sana wa kushinda mechi hapa Dar es Salaam. Lakini sasa inabidi sisi mashabiki tuwaonyeshe wachezaji kwamba wakati huu tunawahitaji wapambane zaidi. Pambana dhidi ya Al Hilal, wakapambana dhidi ya Club Africain, lakini hatukuweza kushinda. Lakini safari hii kama walifikia 80%, waende 95%, waende 99% ili tuweze kupata ushindi. Hizi mechi za makundi ni mechi za mahesabu, sio mechi za kutegeana tegeana, ni mechi za mahesabu kwamba pointi 9 hapa, 6 wapi, ni mechi za mahesabu. Kwa hiyo mechi ya nyumbani ni muhimu chochote kile. Kwa mashabiki wa Young Africans, kwa fursa hii ni waombe tiketi za mchezo huu zitaanza kuuzwa mapema sana. Tena kuanzia wiki hii inayoanza Jumatatu. Tiketi za mchezo wa Mazembe dhidi ya Young Africans hapa Dar es Salaam zitaanza kuuzwa mapema sana. Tutawatangazia viingilio, watu wanunue tiketi mapema, uwe nayo ili siku ya Yanga inatoka Tunisia narudi hapa, basi tuwe tayari kuishangilia timu yetu kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani. Na tunafahamu tuna jezi haipo hapa eh?
Hamna hata mmoja.
Hamna haya hapa eh? Tuna jezi za kimataifa, jezi kali. Iko wapi haya?
Bwana njoo haya. Njoo haya hapo.
Umeelewa eh? Na tuna jezi za kimataifa.
Jezi ya kutolea mahari.
Jezi ya kutolea mahari kabisa.
Ya kutolea mahari.
Unajua unaona maajabu ya hii jezi?
Maajabu.
Akiwa pale kwenye giza inawaka.
Naiona ya blue hapo una
Unaelewa eh?
Naiona.
njaa.
Ikisogea hapa unaona kama imekuwa kijani. Kila akiwa pale maana yake ni kwamba sheria ngoi pia alizingatia usalama kwa mashabiki.
Unaona ya blue.
Kwa hiyo ukitembea gizani unaonekana yule uwezo kwa unaelewa mwananchi yule, jezi inakutambulisha. Kwa hiyo mchezo wa Mazembe, mzigo huu ambaye ameupata aje nao kwa wingi, uvae uje usherekee timu yao kucheza na Mazembe mchezo wa kwanza. Kwa sisi kama tunaiwakilisha kampuni kubwa kama haya, ni wakati wetu wa kuonyesha mpira mkubwa pia, ili hao investors wanaotia hela waone thamani ya timu walioidhamini.
Kuna kitu kinaonekana kwenye kikosi cha klabu ya Yanga, Musonda Mayele kama Nabi sasa.
Yeah.
Nabi ni kama anataka kutengeneza pacha fulani katika namna moja ama nyingine. Na nataka uniambie kwa jicho lako, kwa muda mchache aliokuja Musonda na muda mrefu uliobakia, unamuona Musonda na Mayele kwenda kutengeneza pacha ya namna gani ndani ya klabu ya wananchi?
Kuna kitu bado hakija click vizuri. Bado sisi watu tunaelewa ukitazama. Musonda amekuja, tulikuwa nampa kidogo mtu mmoja elimu, tukamwambia Musonda alivyokuja, tukiwa tunacheza siku nimeweza mjadala hapa, au sijui bana Yanga anacheza na mastreka wawili, inakuwaje? Kwenye mpira timu ikibadilisha mfumo kucheza na mastreka wawili, sio tu kwamba safu ya ushambuliaji inabadilika, system nzima ya timu inabadilika.
Okay.
Namna fullback walivyokuwa wanashambulia timu kucheza na striker mmoja ni tofauti wanavyoshambulia timu kucheza na striker wawili.
Okay.
Midfield wanavyo operate, center back wote kinabadilika kila kitu. Kwa hiyo sio jambo la haraka kutokea. Ndio maana leo ameanzia bench Musonda, amekuja amecheza kutokea pembeni, na mashabiki wa Yanga leo wamefeel ile pace ya Musonda akicheza pembeni. Kila shabiki wa Yanga aliangalia mechi ameona pace ya Musonda akitokea pembeni na athari zake. Kwa bado Nabi ana kazi ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi kuimprove performance ya hawa wachezaji wa idara ya ushambuliaji, kutengeneza chemistry nzuri kati yao, tuanze kuproduce a lot of goals. Tuna washambuliaji ambao wanaweza kufunga magoli, wana hiyo quality, wana hiyo speed, wana nguvu. Kwa hiyo ni kiasi cha kupata muundo kidogo pale mbele ambao utaklik na magoli yataanza kuja ya kutosha tu.
Juma Shabani Khalid Aucho anarejea kwenye kikosi, wachezaji ambao wamekuwa kiwa katika daraja lao.
Yanga inaongezeka kilele cha sehemu yao ya ubunifu. Na Khalid Aucho mara nyingi wataalamu ambao wanasema huyu ndo kama ubongo wa Yanga wakati wanataka kutengeneza build up kutokea chini. Pasi fupi anaachia anaondoka, timu inakuwa na space. Leo karudi kwenye kikosi, kwa jicho lako la CAF ya CAF lesson ya CAF leo ulipomtazama.
Aucho hajawahi kuwa na mashaka kwenye quality yake, amekuwa mchezaji bora kipindi chote anachocheza. Na sisi kama mashabiki wa Young Africans, jambo tunalojivunia nalo ni kwamba wachezaji wetu bora wanarejea katika wakati ambao tunawahitaji zaidi. Huko kwenye mechi za kimataifa tunahitaji experience zaidi, tunahitaji quality zaidi. Kwa hiyo ukiona wachezaji wako best wanarejea wakati huu, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujiandaa kwa ajili ya hiyo safari ya kimataifa inshallah.
Neno moja kwa Engineer Hersi.